Mi murembo kweli. Sikia nikwambie sasa, mi kaka yangu, mi sijawahi kuolewa, lakini niko na watoto watano. Utanivumilia kweli? Utalea watoto yangu? Mi niko na watoto watano, lakini sijaolewa. Unajua wanaume anakupenda wakati hujakuwa na mtoto na yeye, lakini akikupa mtoto anafika nakimbia. Sasa mimi niko na watoto watano, lakini wote wamenikimbia baba yao. Na wewe hujaoa, hauna mtoto. Basi kama unanipenda penda na watoto yangu tuishi pamoja. Mimi nitakupenda, nitakujali, nitakuhudumia kila kitu. Unasema unaitwa na Patrick? Oh, kumbe unaitwa pa. Nakumbuka hilo jina, sijui kama tuliwahi kuongea na wewe nikiwa tumboni la mama yangu. Hilo jina naikumbuka. Kipindi nilikuwa mtumbo wa mama yangu, hiyo jina nilikuwa nalisikia la Patrick. Kumbe hilo jina lipo duniani. Okay. Una miaka mingapi wewe? 35. Mimi nitapeleka wapi mwanaume wa miaka chungu nzima jamani? Mie. Na nyinyi wanaume mko mnajirudia nyuma. Una miaka 33. Mimi nikupeleke wapi? Mimi nina miaka 21. Ukiwa na miaka 22 tutaendana na wewe. Sasa wewe unaniambia 35, mimi na 21. Hapana. Hata kama umenipenda watoto wangu tano, kesa imeisha. Mimi na wewe imeisha. Tafuta mwanamke wa miaka kama ya kwako. Asante. Sikia nikwambie. Kwanza leo funga hata simu yangu. Funga simu yangu. Hata kama tulikuwa tunaongea na wewe Patrick, block hata Facebook yangu. Haya, asante. Bye. Banaume jamani. Eta na miaka 35 na mimi niko na miaka 21. Kuhusu sasa na babangu muko, babangu, babu yangu 35 na mimi 21. He. Ako 35 years, I'm 21. Who is the grandpa? Huyo ni my grandpa. Is not my husband. Is not my boyfriend. Huyo jamani, mie jamani. Tunataka kuolewa mara hapa tumefika kituo cha mwisho. Ukisikia kituo cha mwisho ndio hicho. Mwanaume ako 35 na mimi niko 21. Ni wapi na tunaendelea hata kidogo. Huyu si babake babangu huyu. Bye.